Linanitia uchungu sana ni kwamba kila mbunge pesa za CDF huwa zinamfikia, lakini Changamwe tukiletewa pesa zetu za CDF twashindwa kwa wingi wa watu. Watu wanatoka Jomvu, wanatoka Mikindani, Kibarani, Kisauni, Mombasa na Likoni. Huko kwao hakuna wabunge.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Naam guys, it's about 2 years kwende kwenye election ya 2027. Kama leo ni 2025, 2026, alafu 2027. Ni kama tu mwaka mmoja na nusu hivi ama mwaka mmoja na miezi hivi ndo tuingie kwenye mwaka ambao tutakuwa tuna elect the new people in the government. Yani kama ni MCA utakuwa unafikiria labda ule MCA mwenye amefanya kazi umregeshe, kama hakufanya kazi utakuwa unamwambia akanyage teketeke aende zake home. Alafu tumejaribu kuna mahali nimeangalia mtandaoni na kuona kuna baadhi ya wabunge wanakashifiwa kwa uongozi mbaya. Uongozi mbaya tukimaanisha nini? Mambo na zile fedha ambazo zinasaidia pale Community Development Funds, yani CDF. Kuna baadhi ya watu wanakashifu kuwa hao viongozi hawafanyi jinsi inavyotakikana. Kama kuna mama Tatu kama jinsi utaona kwenye hii video ameweza kumkashifu mbunge wa Jomvu ama ameweza kukashifu wakazi wa Jomvu kuweza kuvamia maeneo bunge la Changamwe, Omari Mwinyi akiongoza hilo bunge kwa kuchukua zile CDF basari.
Nitalizungumzia na linanitia uchungu sana ni kwamba kila mbunge pesa za CDF huwa zinamfikia, lakini Changamwe tukiletewa pesa zetu za CDF twashindwa kwa wingi wa watu. Watu wanatoka Jomvu, wanatoka Mikindani, Kibarani, Kisauni, Mombasa na Likoni. Huko kwao hakuna wabunge. Kwa nini mnang'ang'ania Changamwe kuja kutaka kwa CDF? Kwani huko wabunge wenu CDF zao wanapeleka wapi? Haswa Jomvu, Mheshimiwa Badi, watu wako CDF wanapeleka wapi? Wanatusumbua Changamwe, tukiletewa karo za watoto, wao ndio wako mbele, ndio wenye fujo. Hata kupata CDF kwetu ni ngumu, na sisi nyote wabunge mwagawanyiwa pesa sawasawa. Na kuomba Bwana Badi, wewe ni mjukuu wangu, mpenzi wangu, nilikuona ukikua mpaka ukafika hapo. Ingia katika ofisi zako za CDF uangalie ni nini kinafanywa pale. Ikifika saa 3 ni nino hakuna ni nino hakuna ni nino za watoto. Kwa nini hakuna? Kwa nini zimeisha na nini? Kwa nini fomu zimeisha? Na mbona kule kwingine kwa Omari Mwinyi CDF zinatoka mpaka dakika ya mwisho, analipia mpaka wanafunzi wa shule wanaojifundisha unasi, anafundisha mpaka watoto wa university. Kwa nini huko kwenu CDF zenu zaisha mapema? Safari hino zikija, hatutaki mtu wa Jomvu, hatutaki mtu wa Likoni wala wa Highland wala wa Kisauni. Tuachieni wenyewe tupate kusomesha watoto wetu.
Inasemekana watu wanatoka Jomvu wanakuja Changamwe kwa wingi sana. Watu wa Jomvu wamemulikwa pale, wanawacha maeneo yao yenye wanapiga kura, wanawacha maeneo yao yenye wanaongozwa na mbunge huko, wako na mbunge anayejulikana Mbadi, ila tu wanajazana maeneo ya Changamwe kwa Omari Mwinyi na kuweza kuchukua zile basari na kuweza kuwawacha wale wakazi wa Changamwe bila chochote. Hii ni kitu tu ambacho kimeweza kuwafanya wengi wanaoishi Changamwe kuweza kusimama na kuweza kuongelea hili jambo. Mbadi amemulikwa pale, so ni Mama Tatu ameweza kusema haya maneno kutokana kuwa wakazi wa Jomvu wanamiminika haya maeneo ya Changamwe ili kuweza kupata basari.
Kongole kwa Omar Mwinyi, kama jinsi tunavyoona, kama jinsi tunavyosikia kwenye mitaa, anapeana basari, anapeana basari jinsi inavyotakikana. Ni vile tu tumeweza kusikia, si eti ni kama Van TV Media tunampigilia upato, but ni vile tu tumeweza kusikia kuwa kazi yake ya kupeana basari iko shwari, haijapatikana na doadoa, ila tu doadoa limeweza kupatikana kwenye eneo bunge la Jomvu, bali tu si doadoa, bali ni swali, je, zile basari zinazopeanwa maeneo ya Jomvu wazaenda wapi? Hili ni swali tu ambalo limeweza kutoka kwenye mkazi mmoja anayejulikana kama Mama Tatu. Ni ule mkazi ambayo anaongea mengi sana, na most of the time ukiangalia mambo yake mpaka ukifanya uchunguzi most of it wengi wanasema some of it jungu kuu, yani alikosi ukoko, kama jinsi yeye ni mama mwenye umri wa juu na ni mama mwenye inasemekana kama mambo na siasa ni top. Alianza siasa miaka za kitambo sana. Ni vitu jinsi alivyoweza kuongea kuhusu hayo maeneo ama kuhusu jinsi basari inavyopeanwa haya maeneo ya Changamwe, na ikabaki swali tu, je, basari ya Jomvu huwa inaenda wapi? Hii ni swali kubwa sana. This is the big question from mbunge kutoka maeneo ya wapi? Kutoka maeneo ya Jomvu. Na kama unatizama hapa kama wana Van TV Media, unaweza tupatia pale, unaweza peana comment yako utueleze, je, haya maswala ambayo Mama Tatu ameweza kusema, je, ni ukweli kuhusiana na hilo swala la basari kupeanwa maeneo ya Jomvu na maeneo ya Changamwe? Na kama pia una tatizo na basari, pia unaweza peana pale kwenye comment section mahali unatoka, je, basari inaridhisha? Mahali unatoka, je, unaridhika na jinsi basari inavyopeanwa?